E bana, kwa mara ya kwanza ilifanyika The Return of Q Chillah ambayo pia ilisababisha yeye kuweza kutengeneza ngoma kama tatu hivi ambavyo zilimfikisha mahali ambako yeye mwenyewe aliona, au sio? Lakini pia Q Chillah bana amekuja na return nyingine ambayo imefanyika, na hii imefanyika kule nchini Uganda. Najua ni return gani ambayo Q Chillah yuko nayo sasa hivi. Endelea kubaki na Kaskazinimix ili niweze kukujuza kile ambacho kimeweza kutokea katika return ya Q Chillah ya mara hii ya pili. Mtazamaji wa Kaskazinimix, najua unafurahi kuweza kuniona niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea kupitia wasanii wa hapa Tanzania, au sio? Triple D President babake na Caroline niko hapa kama kawaida. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari ushafanya lile jambo la busara kabisa la kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kama ushatembelea zile social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, much respect sana kama umeshaanza kutufollow au vipi eh? Nazidi kuendelea kukumbusha kwamba nguvu kubwa ambayo niko nayo hapa lazima nikwambie na wewe uweze kujua kwamba nini ambacho kinaendelea town sasa hivi au vipi eh? E bana, mimi naizungumzia Epic Beauty and Style. Hawa ni watu ambao wanaweza kufanya wewe ukaendelea kupendeza na kuendelea kuonekana katika muonekano fulani hivi wa kistar, na siku zote unaambiwa kwamba nguo sio nguo tu, lazima uweze kujua ni nguo gani ambayo unataka kuweza kuvaa na ikaenda na mwili wako, na hamna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya wewe uweze kuonekana katika muonekano smart na kuweza kuonekana pia nguo ambazo umevaa zinakwenda na wakati. Watembelee Epic Beauty and Style katika akaunti yao ya Instagram ili uweze kuona vitu vingi sana ambavyo wameweza kuwekea wewe mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi. Wewe chukua simu yako, ingia tu Instagram pale, andika Epics alafu unaandika underscore pale chini beauty underscore style, moja kwa moja itakupeleka pale kwenye akaunti ya Epic Beauty and Style uweze kuona vitu ambavyo wameweza kuwekea kwa siku ya leo na bei zake ziko pale. So cha msingi ambacho utakachokifanya pale ni wewe kuweza kuwapigia simu kwa sababu mawasiliano yao pia yapo, na vile vile pia Epic Beauty and Style wanafanya delivery popote pale ulipo, wanaweza kukuletea mzigo wako ambao utakuwa umeupenda zaidi. Haya ndo mambo mazuri ambayo yanapatikana Epic Beauty and Style. Karibu sana katika zile update, na leo bana, katika update ambayo nimekuletea ni kuhusiana na Return of Q Chillah. Q Chillah ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kipindi cha nyuma, lakini kwa sababu ni msanii ambaye tunamuita legendary, kuna kipindi ambacho alifika pia mziki wa ma legendary ukawa kama uko hivi, alafu wadogo zao wakawa wameweza kufanya vizuri katika muziki huo huo wa Bongo Flava. Lakini juzi kati hapa bana, kulitangazwa pia kuhusiana na kumrudisha Q Chillah kwa mara nyingine tena, ambayo ilikuwa imesimamiwa na Konde Boy. Hapa tunamzungumzia Harmonize, na pia aliweza kuachia ngoma moja ambayo ameweza kufanya na Harmonize, ngoma moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava. Lakini sasa hivi bana, Q Chillah ameweza kuchanganya ladha ya muziki wa Tanzania pamoja na Uganda baada ya kuweza kufanya collab na Eddy Kenzo, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Uganda. Ngoma hii hapa inaitwa Pepeta, moja kati ya ngoma ambayo nimeisikiliza. Q Chillah katulia sana, kafanya vitu vikubwa sana katika nyimbo hiyo. Lakini pia kwa upande wa Eddy Kenzo amefanya mambo mengi mazuri sana. Lakini pia ukiwa moja kati ya watu ambao wanatamani kuweza kuisikia ngoma hii hapa, unaweza kuingia pale YouTube na kuweza kuitazama ngoma hii hapa, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri kwa kipindi kifupi sana ya Q Chillah, au sio bana? Bana, hivyo ndivyo jinsi ambavyo tulikuwa tumekuandalia kuhusiana na update ya ngoma hii hapa mpya kabisa ya Q Chillah. Lakini swali kubwa ambalo nataka nikuache nalo wewe mtazamaji ambao unatazama Kaskazinimix, je, hii ngoma ambayo tunaizungumzia sasa hivi ya Pepeta ya Q Chillah pamoja na Eddy Kenzo, una imani kabisa kwamba ngoma hii hapa itamrudisha vizuri Q Chillah katika ramani ya muziki wa Bongo Flava? Endelea kucomment hapo chini, like pamoja na kushare pia hizi clip zetu ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazinimix. Lakini nazidi kuendelea kusisitiza kwamba ile comment bora zaidi ambayo itafanya vizuri, nitakuja hapa kwa ajili ya kuzisoma zile comment zenu. Endelea kufanya maajabu hapo chini, lakini yale maajabu ambayo utayafanya hapo chini ndio ambayo tutakuja kuishi nayo katika update nyingine ambazo zitakuwa zinatokea hapa Kaskazinimix. Bana, asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufuate Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina la Kaskazinimix. Triple D President babake na Clare ndo la kwangu jina la mchezo. Endelea kuenjoy, usisepe mwanangu.